Siku moja msichana mzuri, mrembo mzuri, akamwendea mtumishi wa Mungu anaitwa Paul Yonggi Cho wa Yoido Full Gospel Bible Fellowship kule South Korea. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikiomba kwa ajili ya kupata mume, lakini miaka imepita sasa, miaka kadhaa bado sijapata huyo mume, na hata kwenye maono sijamuona, lakini kwa kweli nimekuwa nikimwomba Mungu kwa miaka mingi kweli kweli. Mrembo huyu, msichana huyu ameokoka vizuri sana. Sasa mtumishi wa Mungu Yonggi Cho ambaye kwa sasa ni marehemu, miaka 3 iliyopita amefariki, akamuuliza yule msichana, umekuwa ukiombaje? Yule binti aliyokoka akaanza kumwambia introduction ya maombi yake, namna anavyoomba. Mtumishi wa Mungu yule aliyetembea na Mungu kwa muda mrefu sana, binti akatambua ya kwamba kuna mambo ambayo hayako sawasawa katika maombi yake. Kwa maneno mengine, yule binti alikuwa akimwomba Mungu ampe mume mzuri, lakini hakuacha kipengele ambacho kinasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Alikuwa akiomba tu vigezo anavyovijua kwa namna ya kibinadamu vizuri kabisa, lakini hakutaka kumwambia Mungu katika haya mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu atusaidie. Leo ninataka kuongelea baadhi ya vizuizi au vikwazo vya kuomba ambavyo tunapaswa kuviepuka. Baadhi ya vikwazo vya kuomba ambavyo tunapaswa kuviepuka. Kama umeokolewa, kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama umeitwa na Yesu Kristo kuingia katika ufalme wake, basi umeitwa ili uombe Mungu. Bwana sifiwe. Kama Mungu amekusaidia kufika katika jiji hili, hususan kwa masomo, basi Mungu amekuleta hapa ili uendelee kuomba. Maombi ni njia bora sana kwa Mkristo ambayo Mungu ametuwekea ili sisi tutake mambo kutoka kwake. Unaweza ukachukua likizo ya kwenda kwenu au kwenda vacation popote unapotaka katika ulimwengu huu, lakini kamwe usichukue likizo ya kuomba Mungu. Siku utakaposema kwamba ninataka likizo ya kuomba, wafwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tumeitwa, tumeokoka ili kuomba Mungu, lakini bado viko vikwazo vya kutosha katika maombi. Mungu ametuokoa akatuacha hapa duniani na akatuwekea njia ya kufanya hususan kwa maombi, lakini yako makwazo, viko vikwazo, viko vizuizi vinavyosababisha maombi yetu yasijibiwe. Niseme hivi kwamba kama umeokoka Ukashindwa kuomba Mungu kulingana na neno la Mungu ni sawa na kutenda dhambi. Halo. Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 23, Samueli anasema maneno haya kwamba walakini mimi hasha nisimtende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini niwaelimishe katika njia iliyo njema na kunyoka. Wote tunamjua Samueli. Samueli Biblia imemwelezea kama mwombaji. Kati ya sifa nyingi alizokuwa nazo na sifa ya uombaji imo. Samueli alikuwa ni nabii, Samueli alikuwa ni mwonaji, Samueli alikuwa ni judge, pia alikuwa ni mwombaji. Sasa wakati huu wana wa Israeli wamejitakia mfalme, wanataka wafanane na mataifa mengine kwa tabia na mwenendo. Wanahitaji mfalme ambaye atawatangulia katika vita. Samueli akawaambia, hiki mnachokitaka sio mapenzi ya Mungu, sio mpango wa Mungu. Walipogundua kwamba wamefanya makosa, wakamuomba Samueli awaombee, na Samueli akakubali kuwaombea, kwa sababu alisema kama asingaliwaombea ni sawa na kumtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo kushindwa kuomba Mkristo, kushindwa kuomba mwanafunzi wa mlimani ni sawa na kutenda dhambi. Mungu atusaidie. Anasema walakini hasha nisimtende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Mchungaji, nikiacha kuwaombea washirika wangu ni sawa na kuiharifu sheria ya Bwana, ni sawa na kumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo tumeitwa kuomba Mungu. Bwana sifiwe. Lakini viko vizuizi ambavyo vinazuia maombi yetu wakati mwingine yasijibiwe. Mungu atusaidie sana. Biblia inaonyesha kuwa maombi yetu yanaweza kuzuiliwa kwa sababu ya mambo yanayohitaji kurekebishwa katika maisha yetu. Ninarudia tena, hapo nimeingia baadhi ya vizuizi vya maombi. Biblia inaonyesha kuwa maombi yetu yanaweza yakazuiliwa kwa sababu ya mambo yanayohitaji kurekebishwa katika maisha yetu, mambo yanayohitaji kusahihishwa katika maisha yetu. Usipoyarekebisha mambo haya, maombi yako yatazuiliwa. Kitu cha kwanza ambacho kitasababisha maombi yako yazuiliwe, kizuizi cha kwanza katika orodha yangu, na wewe unaweza ukatengeneza orodha yako, lakini katika orodha yangu, kitu cha kwanza ambacho kitasababisha maombi yako, maombi yangu yazuiliwe ni dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Dhambi husababisha tukose kuwa na sifa mbele za Mungu, hata hatuwezi akatusikiliza. Dhambi. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa dhambi.
Na wakati mwingine na sisi tunajikuta tunatenda dhambi. Wangapi wameokoka? Glory to God. Kama hujaokoka usiwe na wasiwasi, ndio maana uko hapa. Wakati mwingine Wakristo tunajaribu kuzigrade dhambi. Mabinti kadhaa rafiki zangu sana wakaniuliza swali, mchungaji wetu, kwa nini hatujawahi kusikia kwamba yule binti anasengenya ametengwa? Kwamba hatujawahi kusikia yule mbea ametengwa, yule mzushi ametengwa, anayetoa mambo hapa anapeleka hapa, anachanganya washirika wenzake, kwamba hao kwa nini hatujasikia wametengwa? Tunasikia tu huyu ameoa kinyume na utaratibu na sasa tunaamua kumtenga. Kwamba tunasikia tu huyu ni mlevi na sasa tumeamua kumtenga. Lakini hawa nao, mchungaji, kwa nini hawatengwi? Maana yake hizi sio dhambi. Kusengenya sio dhambi, uzushi sio dhambi, kuteta sio dhambi. Kwa hiyo Wakristo, Mungu aturehemu katika nyakati tulizo nazo, tunajaribu kugrade dhambi, lakini hizi ambazo tunazigrade tunaziona ni dhambi ndogo ndogo, kama tunaweza tukaziita namna hiyo, zinazuia maombi yetu yasijibiwe na Kristo. Ndiyo maana Biblia inasema katika maneno mengi hapakosi kuwa na uovu. Heri uwe na maneno machache, uwe mwombaji zaidi, takuwa salama. Mabinti zangu, Bwana Yesu asifiwe. Gossiping, slander, kuteta, kusengenya, very dangerous. Mungu atusaidie sana. Yesu ametuokoa akatuacha hapa duniani. Anajua yako mambo ambayo tunakutana nayo yasiyopendeza, na ndiyo maana Biblia inasema mtakatifu aendelee kutakaswa. Unapokuja mbele za Mungu kuomba, hakikisha umejitakasa. Katibu wangu amevaa shati nyeupe hapo. Kule kwetu kuna matope ya kutosha. Wakati mwingine bila yeye kufahamu, anaweza akajikuta kwenye shati lake zuri limepata madoa. Anachofanya nini? Eti akigundua lina doa anafanyaje? Asipofua, asipochukua ile stain remover au jiki, vyovyote unavyoweza kuita, akaliondoa lile doa, kesho tena doa lingine, kesho kutwa doa lingine, mwisho wote tunayaona kwamba katibu amevaa shati chafu lenye madoa. Lakini kama lile moja angeliondoa, wala tusingeliona. Bwana sifiwe. Tutakapoliona tutaanza kumwambia, katibu, maana yake unaona haya madoa mbona ni mengi haya? Uchafu, mbona ni uchafu tu unaonekana. Sasa tunaishi katika ulimwengu uliojaa madoadoa, makunyanzi makunyanzi, yale mambo unayoyaona ni madogo madogo yale yanazuia maombi yako.
Unapookoka unahesabiwa haki mara moja. Kwa maneno mengine, unatakaswa hapo hapo. Umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakaswa. Lakini utakaso hauishii hapo. Utakaso ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utakaso wa papo kwa papo unapomwamini Yesu Kristo. Instantaneous sanctification. Halafu kuna progressive sanctification. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo huu utakaso endelevu ni hadi Yesu aje arudi, kwa sababu bado tunaishi katika ulimwengu huu. Mungu wetu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa hiyo lazima uangalie ni wapi ambapo hauko sawasawa na Mungu, kwamba ni kizuizi kipi, ni dhambi ipi inayokuzinga kwa upesi, inayosababisha maombi yako yasijibiwe. Examine yourself. Yaani usianze kuchukulia yale madhambi tunayoyatemu kwamba ni makubwa makubwa. Yako madoa madoa, yako makunyanzi. Mungu atusaidie sana. Zaburi ya 66 na mstari wa 18, Daudi anasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalinisikia. God knows every thought. Anajua kila wazo hata kabla hujatenda. Yale mawazo yako lazima yatakaswe kama unataka maombi yako yasikilizwe na yajibiwe. Daudi anasema kama ngaliwaza maovu, hajatenda hapo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hajatenda, anawaza kwamba kama ningaliwaza uovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikiliza. Hebu soma mstari wa 19 na 20. Give her mic please, ili wasikilize na kule. Aha.
Mstari wa 19 unasema, hakika Mungu amesikia,
Hakika Mungu amesikia.
Ameisikiliza sauti ya maombi yangu, na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Asante sana. Mstari wa 18 anasema kama angaliwaza maovu moyoni mwake Mungu asingasikiliza. Mstari wa 19 anasema hakika Mungu amesikia maombi yangu. Kwa sababu hakuwaza uovu ndani ya moyo wake, Mungu akasikiliza maombi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawazo machafu yanayomjilia Mkristo, hayo ya entertain yakakaa kwake, akija mbele za Mungu na mawazo hayo machafu, Mungu hawezi akasikiliza maombi yake. Mungu atusaidie. Yale unayoyatazama kwenye mitandao yako ile yanaingia katika fikra zako, unaanza kuyawazawaza kabla hujaweka kwenye action. Hayo yanaweza yakasababisha maombi yako yakazuiliwa. Unajua kuna Wakristo miaka hii wanaangalia pornography, eh? Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mtumishi mmoja wa Mungu akaenda kwa huduma nchi fulani. Sasa alipomaliza huduma yake, wale wenyeji wake wakaenda kulipa bili. Kati ya mambo walioletewa kwenye ile bili ni pamoja na yule mtumishi wa Mungu kuangalia picha za pornography. Mungu aturehemu sana. Wakashangaa. Mtumishi wenu alikuwa anaangalia nini? Kwa hiyo this is your bill including pornography picture. Picha za ngono. Vijana, Mungu aturehemu. Sasa hayo unayafanya, hakuna anayekuona, ni wewe na simu yako. Sasa yanapojaa kwenye mawazo yako, hata kama hujafanya, umekwisha kutenda dhambi, ukija mbele za Mungu, Bwana, ninahitaji hili, ninahitaji hili, ninatamani hiki. Maombi yako ni kama kelele mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Lazima uwe selective, ni kitu gani unakitazama kwenye hizo simu zenu. Nani anipe password yake kidogo niangalie angalie kidogo zile. Mdada gani ajitolee kidogo anipe password yake alafu nianze kusearch search aliyoyaangalia throughout the week. Sawa, ninyi najua mmeokoka, lakini tunakumbushana haya ili tuwe na tahadhari, ili maombi yetu tunapokuja mbele za Mungu yasizuiliwe. Mungu atusaidie sana. Sawa. Kwa hiyo utakaso ni muhimu sana tunapokuja mbele za Mungu, ili kuondoa zile dhambi ambazo without our awareness labda tumetenda au tumewaza. Mwambie Bwana, nisaidie, nitakase. Mimi ni mtu tu, mimi ni mwanadamu, na kuhitaji wewe, nisaidie. Sije ukajifanya wewe you are mature, you are mature enough kwamba hutaki kutakasa, kwamba wewe umekwisha kukomaa, umefikia viwango fulani ambapo sasa unakuja mbele za Mungu kama vile ni binamu yako, unaanza kupiga naye story. Jisearch kwanza, examine yourself. Baada ya hapo, peleka hoja zako mbele za Mungu. Ukiona hakuna lolote mbele zako na Mungu wako, ukiona uko sawasawa, mwambie hoja zako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Lakini kama akiona dhambi ndani yako, kama akiona mawazo machafu ndani yako, hawezi akasikiliza maombi yako. May the Lord help us. Time is not on our side. Ngoja niende kwenye nyingine, alafu ni skip vizuizi vingine. Okay, let me take this one. Roho ya kutokusamehe. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali. Hii kusali sasa ni prayer. Hebu mtu asome Luke 11:25 up to 26. Please, my daughter, read for us.
Wewe uliyesoma Mwanzo, Marko 11:25 hadi 26. No one is there. Haya, karibu.
Kitabu cha Marko 11 mstari wa 25 unasema, nanyi kila msimamapo
Nanyi kila msimamapo
na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Sasa hiyo kusali ni kuomba. Nani ana Biblia ya Kiingereza hapa? Haya, soma. Yes.
And when you stand praying,
When you stand praying,
if you hold anything against anyone,
if you hold anything against anyone, against your fellow believer, forgive him or her,
forgive him, so that your Father in heaven may forgive you your sins.
So that your heavenly Father may forgive your sin, may forgive your transgression. Bwana sifiwe. Kwa hiyo principle ya kujibiwa maombi yako lazima usamehe. Usiposamehe kitakuwa ni kikwazo cha kutokujibiwa maombi. Hiyo ni kanuni ambayo haipaswi kupuuzwa, kwamba kila msimamapo, traditionally Jewish walipokuwa wakiomba katika kusali walikuwa wanasimama. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kwa maudhui yao, kwa context yao, kwa tamaduni zao. Sasa anawaambia msimamapo na kusali, msimamapo na kuomba, msamehe, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Jamani, tunaishi katika ulimwengu ambao tunahitaji neema kubwa ya kusamehe. Kuna watu wamefanyiwa mambo magumu mabaya ambayo kwa kweli kwa namna ya kibinadamu kusamehe inakuwa kazi. Hebu kumbuka yule binti mdogo aliyelawitiwa na baba yake mzazi kwa imani za kishirikina. Then mtoto huyo baadaye amepata neema ya wokovu. What do you think? Hebu vaa vile viatu vya yule binti mdogo. Je, itakuwa rahisi kumsamehe baba huyu? Difficult, eh? Lakini Biblia inasema kama una jambo lolote na mtu awaye yote, forgive. Mungu atusaidie sana. Inawezekana kuna mambo ambayo umefanyiwa na mtu wako wa karibu sana, ambayo kutegemea kwamba amekufanyia haya, lakini amekufanyia hayo. You forgive. Am I speaking to somebody here? Forgive. Watu wamefanyiwa mambo magumu ambayo hayajuzu kuyasema, lakini umefanyiwa hayo.
Release. Achilia. Najua ni ngumu. Kuna watu wanatupiwa mawe bila sababu. Umechukiwa bila sababu. Stefano anatupiwa mawe, anamwambia Bwana kwamba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwani Stefano alikuwa na kosa gani kuambia ukweli? Yawezekana unatupiwa mawe bila sababu na watu ambao uliwategemea, uliowapenda, unachukiwa bila sababu na hao. Wasamehe ili maisha yako yaendelee, ili Bwana ajibu maombi yako. Sijui umetendewa nini, sijui umewatendea watu gani hayo uliyowatendea. Samehe, na wenyewe huko waliko watakusamehe. Watu wanabakwa na wazao, wanaambiwa toka huko, njoo nitakusomesha. Akifika hapa mjini anafanyiwa mambo ya ovyo. Huyu binti amepata neema ya kuokoka, unafikiri ni rahisi sana kumsamehe huyo anko huyo? Anahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu kuwasamehe watu ili Baba yetu wa mbinguni atusamehe na maombi yetu yajibiwe. Binti mmoja amefanya mtihani tu wa form 4. Hawa juzi tu. This is a current issue. Amefanyiwa ya kufanyiwa na ndugu yake wa karibu ambaye baba yake mzazi amemwamini kwamba mwanangu awe anaishi hapo na wakati anasoma hapa. Hadi askari wamemchukua wakampeleka ustawi wa jamii. Amefanya mtihani, anaishi ustawi wa jamii. Sasa huyo amepata neema ya wokovu, just imagine. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu huu ambao kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu kusamehe. Ni ngumu, ninajua ni ngumu. Hata kwa mimi mchungaji ni ngumu, kuna mambo mengine ni magumu kusamehe. Lakini kwa sababu neno la Mungu limeagiza na ninahitaji kuendelea na maisha ya wokovu, lazima nisamehe ili ninapomwomba Mungu basi maombi yangu yasiwe na kizuizi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunahitaji neema ya Mungu ya kuwasamehe wengine wanaotukosea, ili na sisi Baba yetu wa mbinguni atusikilize maombi yetu tunapomwomba. Petro akamwendea Yesu akamwambia, ndugu yangu anikosee mara ngapi hata nimsamehe? Petro akasema mara saba. Hajajibiwa na Yesu, yeye akasema mara saba. Yesu akamwambia, hapana, sijakwambia mara saba, saba mara 70. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mathayo sura ya 18 na mstari wa 21 hadi 35 utasoma. Utasoma kwa wakati wako.
Lakini Petro anamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Jamaa hajasubiri jibu, akajijibu mwenyewe kwamba hata mara saba. Ameweka na question mark kwamba hata mara saba. Yesu akasema hivi, sijasema mara saba, bali saba mara 70. Ni ngapi? 40? Haya. Maana yake ni nini? Kwamba hakuna sababu inayoweza kukusababisha usisamehe mtu. Walimu wa Torati walifundisha kwamba ungaliweza kusamehe mara tatu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Petro anataka kuonyesha kwamba yeye anawaoversmart hawa walimu wa Torati. Anasema mara saba, hata mara saba. Yesu anamwambia, sijasema mara saba. Kwa hiyo Yesu anamdisqualify Petro na hawa walimu wa Torati. Anasema sio mara saba wala mara tatu, ni saba mara 70. Maana yake kila wakati lazima uwe tayari kusamehe anayekukosea. Kwamba tusipowasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ni ngumu, lakini neema ya Mungu ipo kutuwezesha. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Wewe ni kujitoa kwako kwamba Bwana, ninashindwa kusamehe, nisaidie, nipe neema yako niliweze ili nipate kumsamehe mtu huyu. Ni kweli amenikosea, ninakuhitaji, nisaidie Bwana Yesu. Yesu akiwa msalabani anamwambia Baba kwamba wasamehe, hawajui walitendalo. Kama Stefano alivyosema na Yesu akasema kwamba wasamehe watu hawa. Kwani Yesu alikuwa amewafanyia nini? Amewaambia ukweli kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kufika mbinguni kwa Baba bila kupitia kwangu. Hilo ndio likasababisha umpeleke msalabani. Kwamba sikuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wangu uwe fidia kwa wote, uwe fidia kwa wengi, kwamba nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hayo tu ndio yalisababisha apelekwe msalabani. Kusema ukweli. Anamwambia Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Tusimame kwa miguu yetu. Yako mambo mengi yanayozuia maombi yetu ambayo lazima yarekebishwe, lazima tuepukane nayo ili maombi yetu yasiwe na kizuizi. Nimetaja mawili. Mungu akinipa neema siku nikirudi, nitakupa mengine yako ya kutosha, vizuizi. Tumwombe asubuhi ya leo Mungu wetu atusaidie, atutakase makosa yetu na dhambi zetu, ili tunapoomba atusikilize maombi yetu, ili utakapokuwa ukimwomba asikilize maombi yako. Tumwombe Mungu atupe neema ya kusamehe. Kama uko hapa una kila sababu ya kumsamehe mtu fulani, msamehe ili Bwana wako Yesu Kristo akusikilize, ayasikilize maombi yako, ayakubali maombi yako, akujibu sawa sawa na mapenzi yake. Praise and worship team, please.